Hizo ni shangwe na nderemo za wanufaika wa mradi wa kuinua kaya maskini TASAF katika kata ya Kidyama na kata ya Mwilamvya hapa halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma, wakiipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa namna ambavyo serikali imegusa maisha yao, ambapo wamesema kuwa Chama cha Mapinduzi CCM hakina budi kuendelea kushika hatamu.
Naitwa Fitina Charles Rulaseza. Kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, TASAF hii kwa kweli imeniwezesha kwa upande wangu mimi. Mume wangu mimi aliniacha akaenda huko kutafuta wanawake wengine, nikabaki nalea watoto sita. Kahela kale kaTASAF kale nilikokapata nilikuwa nakaekeza kutafuta vibarua, wananitatua tofali, nachoma nauza, nikiuza nalipia ada mtoto shuleni. Mpaka sasa ni mtoto ambaye yuko form 6. Kwa kweli ndugu zangu, TASAF hii imesababisha mimi niweze kufanyeje kuweka simenti ndani. Sasa hivi nina kasimenti. Waliupitisha nyana ni milingoti ile ya umeme, ka umeme sambaka dakika hii nako. Namshukuru Mama Samia, mama huyu tumupongeze. Wa mama oye! Kwa kweli kula ni zake, ndugu zangu wa mama, kula ni zake.
Naitwa Respichia Roki. Katika mpango huu wa TASAF ninamshukuru kwanza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa mengi aliyotutendea kwa mpango huu wa TASAF. Kwa muda huo uliopita nyuma nilikuwa sina sola nyumbani kwangu, lakini pia nilikuwa sina mashamba ya kujitegemea. Kwa sasa nina sola na nina mashamba karibia ekari 4. Namshukuru sana, ametusaidia na nimepeleka watoto shuleni.
Selemani Donald ni mratibu wa TASAF katika halmashauri ya mji wa Kasulu, amesema kuwa TASAF inahawilisha malipo ya ruzuku kwa kaya 8,051 za walengwa wa TASAF ili kuwaongezea kipato.
Tuna walengwa takriban 8,051. Katika kipindi cha miaka mitatu, serikali imetupatia halmashauri ya mji Kasulu zaidi ya shilingi bilioni 5 ambazo ni kwa ajili ya wanufaika wa mpango wa TASAF, ambazo mpaka sasa hizo fedha zimeshatolewa kwa wanufaika hao, na tayari kupitia fedha hizo wanufaika hao wamepata mafanikio mbalimbali, ikiwa ni pamoja na baadhi yao wamefuga, lakini wengine wamejenga nyumba, ikiwa ni pamoja na nyumba za bati, lakini pia wengine wamejishughulisha kupitia fedha hizi, wamejishughulisha na biashara ndogo ndogo, na mpaka sasa zinawasaidia katika mahitaji madogo madogo ya shuleni kwa ajili ya kulipia watoto shuleni, lakini pia inawasaidia katika kujikimu kimaisha.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.